Tayib, tumalizie kipande hapo, inshallah tutaendelea tena na darasa yetu kesho. Hapo amezungumzia historia ya Hussein kuzaliwa, umbile la Hussein namna lilivyokuwa, akaelezea hadithi za Mtume zikielezea mapenzi ya Mtume kwa Hassan na Hussein. Sasa akasema kipengele kingine au jambo lingine, wakana alayhim assalam, na walikuwa hao wawili Hasan na Hussein alayhim assalam hujjatallahi ta'ala linabiyihi alayhi wa alihi salam fil mubahala, na walikuwa hao wawili hao ni hojja za Allah, ni hoja za Allah ta'ala linabiyihi, kwa mtume wake alayhi wa alihi salam, fil mubahala, katika mubahala. Mubahala maana yake nini? Mubahala ni kulaaniana, kulaaniana, kila mmoja na mlani mwenzake. Itakapokuwa kuna uhasama baina ya watu wawili, au mmoja kamdhulumu mwenzake akamfanyia mubahala. Mfano, wewe umenituhumu mimi au umemtuhumu mwenzako na tuhuma fulani, tuhuma ya zinaa, sawa, tuhuma ya wizi, tuhuma ya utapeli, tuhuma ya udanganyifu. Sasa yule mtu kwenye kujitakasa yeye sasa akasema, kama ni kweli hao na nituhumu ni ya kweli, njoo tufanye mubahala, njoo tulaaniane. Mimi nitakula kiapo kwamba ikiwa ni kweli haya mimi nimeyafanya na niko hivi, basi Allah nilani. Na kama wewe utakuwa umenizulia mimi uongo, Allah pia na wewe akulani. Na wanasema mubahala huwa haichukui siku tatu. Utapata yule ambaye aliyefanya dhulma kwa mwenzake, lazima Allah atamchukulia hatua. Sasa walikuja manasara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawakubali kwamba Mtume ni nani? Ni nabii. Sawa, hawakubali kwamba Mtume ni nabii. Mtume akamwambia sawa, njooni tufanye mubahala. Sawa, mimi kwenye kuthibitisha kwamba mimi ni nabii, kwanza shahidi wa kwanza ni nafsi yangu, nitamwita binti yangu, sawa, na nitawaita watoto wangu walishuhudie hili kwamba mimi ni nabii wa kweli, na leo hii ninakula kiapo mbele yenu kwamba mimi ni nabii wa kweli, na kama mimi ni muongo katika jambo hili la unabii, Allah mimi anilani. Na nyinyi pia kuleni kiapo kama hicho, pingeni. Sawa, amelielezea hilo Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran. Sasa Mashia, Mtume alipozungumzia kwamba nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala adh-dhalimin. Hapa makusudio nad'u abnaana, tuwaite watoto zetu, alimkusudia Hasan na Hussein, kwamba mimi nitamwita Hasan awepo hapa na nitamwita Hussein awepo hapa, na nyinyi leteni watoto wenu. Nafsi yangu ndio hii hapa ipo, na wale wanawake wetu nitamwita Fatima atakuja hapa. Kwa hiyo Mtume, wanasema Mashia kwamba akathibitisha na kuwafanya Hasan na Hussein kuwa ni dalili ya ule unabii wake. Kama mimi sio nabii, basi nitamwita mimi mjukuu wangu hapa, mtoto wangu aje hapa ashuhudie ninavyokula kiapo kutetea ule unabii wangu. Ndio anasema hivi, wakana, na walikuwa hao wawili Hasan na Hussein, hujjatallahi, ni hujja ya Allah Taala, linabiyihi, kwa mtume wake alayhi wa alihi salam, fil mubahala, katika ule mubahala ule.
Hasan na Hussein walikuwa ndiyo hujja ya Allah kwa nabii wake. Ina maana Allah aliwatumia hawa kuthibitisha unabii wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alitetea unabii wake kupitia hawa wajukuu zake wawili. Wa hujjatallahi min ba'di abihima, na walikuwa ni hujja ya Allah baada ya baba zao, baba yao Amiri almu'minin alayhi wa alayhim assalam, ala al-umma, kwa umma, fi dini wal islam wal milla, katika dini na Uislamu na milla. Ina maana baada ya Ali bin Abi Talib aliyebakia ni nani? Ni Hasan na Hussein. Hasan na Hussein ndio hujjatullahi ala al-umma. Tukisema hujjatullahi ala al-umma, ina maana ya kwamba tulizungumza kwamba hujja maana yake ni ile hoja, ni kile kitu ambacho unaletewa wewe, sawa, kitakuondolea wewe udhuru wa kujitetea mbele ya Allah siku ya Kiyama, ambao sisi Waislamu hujja ni Qur'an na Sunna. Kwa maana ukisema kwamba mimi nilikuwa sijui kuswali, utakuwa huna hoja wewe mbele ya Allah Subhanahu, sababu Qur'ani ipo na Sunna zipo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hukufahamu wewe Qur'ani, hukufahamu Sunna? Kwa nini ulifanya madhambi haya? Kwa nini na ulifikishiwa? Kwa unaondoka ule udhuru. Kwa hiyo kuwepo kwa hujja ya Allah katika ulimwengu wake kunaondoa udhuru kwa waja wake. Na hujja inapokuwa haipo, sawa, wale waja wanakuwa wana udhuru. Na ndio maana kuna khilafu kubwa baina ya wanawachuoni, mtu ambaye amezaliwa porini, amekulia porini na akafia porini, neno al-Islam hakuwahi kulisikia. Kwa hiyo maisha yake kama ni maisha ya wanyama wanyama tu. Je, mtu huyu akifa atakwenda wapi? Peponi au atakwenda motoni? Hapa kuna ikhtilafu kubwa baina ya ahlul ilm. Kwa sababu gani? Wale hawajafikiwa na hujja, hawajafikiwa na Qur'an, wala hawajafikiwa na nini? Na sunna. Kwa hawaelewi chochote wao. Tusitoke nje ya mada. Alimuhimu ya kwamba mashia wao wa hawa maimamu wao hawa 12 wamewanyanyua daraja, wakawaweka nafasi ya Qur'an na nafasi ya nini? Ya sunna. Kwa maana kumkubali Ali ndio umekubali Qur'ani na sunna, na ukimkataa Ali umekataa Qur'an na nini? Na sunna. Kumkubali Husaini kwamba ni imamu ndio umeikubali Qur'ani na sunna, na ukimkataa Husaini kwamba sio imamu, wewe umeshaikataa Qur'ani na sunna. Na ndio maana sasa mashia hawakusita kuwakufurisha Waislamu wote ambao wamekataa maimamu wao 12. Maimamu wao 12, yoyote atakayemkataa imamu mmoja katika wale maimamu 12 ni sawasawa ameikataa Qur'ani, sio kitabu cha Allah, na amekataa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya, sasa hapa anaelezea kwamba hata wao Hasan na Hussein walikuwa wanajua ya kwamba sisi ni hujja ya Allah katika umma. Ndio anasema hivi, warawa Muhammad ibn Abi Umair, na amepokea Muhammad ibn Abi Umair an rijalihi, kutoka kwa wapokezi wake, an Abi Abdillah alayhi salam, kutoka kwa Abu Abdillah alayhi salam amesema, qala al-Hasan ibn Ali alayhi salam li ashabi, alisema Hasan ibn Ali alayhi salam kuwaambia watu wake, wafuasi wake, aliwaambia hivi: inna lillahi ta'ala madinatayn, inna lillahi ta'ala madinatayn, hakika Allah ana miji miwili. Sikilizeni kwa makini, na hapa ndio mtazidi kufahamu kwamba kwa nini mashia huwa hawapendi kusoma vitabu vyao, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ya ajabu kweli kweli, yani unaweza ukamwambia mtu mpaka mtu akastaajabu. Hata zile hadithi za kina Ndumela Kuili pia zina afadhali, na kina Kipepe na kina Madenge.
Zina afadhali kuliko habari zao. Sikiliza hii habari. Hasan anawaambia hivi jamaa zake, inna lillahi ta'ala madinataini, Allah ta'ala ana miji hiyo miwili, ihdahuma fil mashriq, mmojawapo upo mashariki. Mashariki gani? Ni mashariki ya Saudia, ya Makka na Madina, ni mashariki ya, anajua yeye mwenyewe, ni mashariki ya dunia, ipo katika upande wa mashariki. Wal ukhra fil magharibi, na mji mwingine uko magharibi. Fihima, katika hiyo miji miwili hiyo, khalqun lillahi azza wa jalla, kuna viumbe wa Allah azza wa jalla ambao ni binadamu hao. Hao viumbe hao lam yahummu bimaasiyati lahu qattu, hawajawahi kukusudia kumuasi yeye katu. Iko wapi mzee? Kuna mji uko upande wa mashariki na mwingine uko upande wa nani? Wa magharibi. Katika hiyo miji miwili kuna viumbe wa Allah. Hao viumbe hao lam yahummu, hawajawahi kukusudia kudhamiria bimaasiyati llah, bimaasiyati lahu, kumwasi yeye qattun, katu, yani haijawahi kutokea hata siku moja. Yani mtu kufikiria tu nifanye dhambi. Hivi kuna viumbe hao duniani? Inawezekana kweli? Kwa sababu hao manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa maana hawafanyi dhambi, tunasema wamekingwa na kufanya nini? Dhambi. Yani Allah ndio kawazuia wao wasifanye dhambi, kawatua katika lile umbile la mwanadamu wa kawaida. Na sababu ya Allah kuwakinga manabii zake wasifanye dhambi, ili wasituhumiwe juu ya ile sheria wanaoifikisha. Ni manabii tu ndo hawafanyi dhambi. Tena hao manabii hao pia wanawachuoni wakatoa maelezo kwamba je, nabii hatendi dhambi tokea alipozaliwa au hatendi dhambi baada ya kupewa utume? Kuna kauli za ahlul ilm wanasema nabii hatendi dhambi baada ya kupewa utume, ndo hatendi dhambi, lakini kabla kupewa utume anatenda dhambi. Mfano Adam alayhi salam, sawa, alitenda dhambi. Musa alayhi salam aliua, na yeye mwenyewe alipopewa utume akasema mimi nimeua kule ninapokwenda kule, mimi fanya nini? Nimeua. Itakuwaje nikiwapelekea hili jambo? Ibrahim alayhi salam alidanganya alipoulizwa nani kaua, nani kavunja vunja haya masanamu, sasa muulizeni huyu mkubwa wao ndio aliwavunja wenzake, mimi hata sijui, na yeye ndio aliyevunja. Sisi tumeelewana? Na baada ya kupewa utume, nabii akipewa utume, ahlul ilm wanasema Allah anamkinga kukosea lile ambalo akapewa kufikisha, hawezi kulikosea. Lakini kama mwanadamu mwingine anaweza kukosea. Ndio maana Allah akamwambia Mtume, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, sisi tutakusomesha wewe, hautusahau ila kile ambacho Allah amekitaka. Kwa hiyo mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, ule ujumbe waliopewa na Allah ule hawawezi kukosea. Yani mfano mtume kapewa amri na Allah, waambie waja wako wafanye jambo fulani, halafu yeye akaja kuambia usifanye jambo fulani, hilo haliwezekani. Lakini mtume kama mtume katika mambo ya kibinadamu tu, kama mwanadamu mwingine, mambo ya kawaida haya ya kimaisha, anaweza kukosea, sababu si mambo ya kisheria. Na ndio maana katika vita vya Badri mtume alipokwenda katika ule uwanja wa vita, kile kisima alikiweka mbele alipopiga ile kambi kwa mara ya kwanza. Akaja sahaba mmoja akamwambia mtume hivi, hili jambo la sisi kukaa huku alafu kile kisima cha maji kipo mbele yetu, Ni Allah ndo amekwambia ukae huku, ni amri kutoka kwa Allah, au ni zile mbinu zako za kivita? Akasema si amri ya Allah, ni katika zile mbinu tu za kivita. Basi mimi ushauri wangu tukakae kule mbele, hichi kisima kiwe nyuma yetu. Kwa nini? Kwa sababu wale maadui wakija, sawa, watakosa sehemu ya kunywa maji. Kwa kisima hiki tutakuwa tunakitawala sisi, hawawezi kuja huku. Kwa kishikwa na kiu tutawapiga sana wale, na sisi tukiwa tuna shida na maji tutayapata kwa wepesi. Sawa. Mtume akatoa nini? Ile kambi ya jeshi akaipeleka kule mbele. Haya ni mambo ya kibinadamu. Mshaelewa? Ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwakamata wale mateka katika vile vita, alitaka ushauri kwa masahaba, tuwafanyeje hao? Umar akamwambia hivi, tuwaue, tuwakate wote, tuwakate vichwa. Abubakar asema hapana, tusiwaue hawa, tuwachukue wakatusaidie sisi baadhi ya mambo, lakini kuna baadhi yao ni wajuzi hawa, wanajua kusoma, wanajua kuandika, tuwapatie kazi wawafundishe watoto zetu. Mtume akachukua rai ya nani? Ya Abubakar, akaacha rai ya Umar. Ikashuka aya, ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yufkhina fil ard. Ikashuka aya kutounga mkono ile rai ambayo Abubakar alitoa, sawa, na kuunga mkono ile rai aliyotoa nani? Umar ibn al-Khattab. Ahlul ilm wanasema kwamba yale ni mambo ya kijitihada ya kibinadamu ambayo Mtume alikuwa akishauriana na masahaba zake. Wahi ukishashuka sasa, hapo tunakuwa tena mjadala. Sasa aliyekingwa na kukosea ni nabii na mtume wa nani? Wa Allah subhanahu. Kwa ufafanuzi huu mdogo tulioutoa. Ama waliobakia wote wote wanakosea. Anakosea kwa bahati mbaya, anakosea kwa makusudi, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mlango wa tauba kwa ajili ya kina nani? Ya wanaofanya madhambi. Mlango wa tauba umewekwa kwa wale ambao wanaofanya madhambi. Lau kama ingelikuwa hakuna kufanya dhambi, mlango wa tauba usingekuwepo. Kwa hakuna mtu ambaye hafanyi dhambi. Sasa hawa mashia wanatuambia kwamba kuna mji huo, kuna huo mji huo, kuna viumbe hawajawahi kufikiria kumwasi Allah wala kudhamiria kumwasi Allah. Basi huo mji watutajie ni mji gani, sisi twende tukaishi huko. Maki ni mji wa neema tu huo, ni mji wa wacha Mungu watupu, hakuna anayefanya dhambi hata mmoja katika huo mji. Hivi si vituko kabisa hivi, fi hali ya juu sana. Sasa anasema wallahi, na hapa kwa Allah, ma fihima, hakuna katika hiyo miji miwili, wama bainahuma, na sehemu iliyoko baina ya hiyo miji miwili, hujjatun lillahi ala khalqihi, hoja ya Allah kwa viumbe wake, ghairi, isipokuwa mimi, wa ghairu akhi al-Husayn, na isipokuwa ndugu yangu Husayn. Yani hata katika hiyo miji ya wacha Mungu watupu hiyo, sawa, hakuna hujja ya Allah isipokuwa ni mimi peke yangu na ndugu yangu Husayn. Wajaat الرواية بمثل ذلك عن الحسين عليه السلام, na imekuja riwaya mfano wa hiyo kutoka kwa Husaini alayhi salam, annahu qala, kwamba yeye Husaini alisema li ashabi ibn Ziyad, kuwaambia wafuasi wa Ibn Ziyad. Ili muelewe vizuri hapa nitatoa maelezo kidogo, japokuwa hili liko mbele huko. Ibn Ziyad hamumjui, si ndio? Kuna bwana mmoja anaitwa Ubaidullah ibn Ziyad. Huyu alikuwa ni mtawala wa mji wa Kufa. Ali bin Abi Talib alipokuwa yeye ni mtawala, ni khalifa wa Kiislamu, Alimpeleka katika mji wa Kufa Nu'man bin Bashir kwamba utakuwa ni gavana kule katika mji wa Kufa. Kwa Ali alipoondoka, Muawiya alipochukua yale madaraka akamwacha Nu'man bin Bashir kule kule katika mji wa Kufa. Muawiya alipofariki, katika usia ambao alimwachia mtoto wake Yazid, alimwambia hivi: Yazid, watu wa mji wa Kufa waangalie sana mashia hao, sawa? Lau kama watakuomba kila siku uwabadilishie mtawala, wabadilishie, kwa sababu ni watu ambao asili yao hawaridhiki na watawala wao. Kwa leo umewapelekea mtawala fulani hawamtaki, basi wapelekee mtawala mwingine. Na asili ya hawa watu wa mji wa Kufa hawawezi kukaa na mtawala mpole, wanataka wakae na mtawala msusuwavu, ndio anawaweza. Na ndio maana Hajjaji bin Yusuf aliwaua sana watu wa mji wa Kufa kulingana na ususuwavu wao waliokuwa nao. Sasa Nu'man bin Bashir alipokuwa ni mtawala, watu wa mji wa Kufa wakamkataa, hatumtaki huyu mpole mpole sana huyu sahaba wa Mtume, pole pole, yani kila kitu ya kala Allah kala Rasul, tutolee bana, tumtaki sisi huyu. Yazidi bin Muawiya akawashauri wale watu wake, nyinyi mnashauri kule Kufa tumpeleke nani? Mmoja akamwambia hivi, no, pia Muawiya mwisho wa uhai wake alitaka kumtoa Nu'man bin Bashir na alikusudia kumtawalisha mji wa Kufa Ubaidullah bin Ziyadi. Basi kama jambo hilo lilikuwepo, basi tumtoe huyu Nu'man bin Bashir aondoke, alafu Ubaidullah bin Ziyadi aje kuwa nani? Ni mtawala wa ule mji. Kwa hiyo Yazid akaandika barua akampelekea Nu'man kwamba wewe sio mtawala tena, Ubaidullah bin Ziyad ndio atakuwa mtawala hapa. Sasa huyu alikuwa ni jeuri. Alikuwa nani? Ni jeuri. Sasa Ubaidullah bin Ziyad alipokuwa ni mtawala katika mji wa Kufa, yeye alikuja na watu kama 30 hivi ndio aliingia nao katika mji wa Kufa. Hakuwa na watu wengi. Kipindi anaingia katika mji wa Kufa, watu wa mji wa Kufa walimwandikia barua takriban 2000 Hussein kwamba njoo, sawa, tushirikiane sisi na wewe kumuondoa huyu mtawala aliyoko madarakani Nu'man bin Bashiri, sawa. Tukishamuondoa Nu'man bin Bashiri, twende tukamtoe na nani? Yazid bin Muawiya, wewe ndio uwe kiongozi. Walimwandikia barua ngapi? 2000, na wakamtumia wajumbe zaidi ya 150. Kipindi hicho Hussein yuko zake Makka. Hussein alipoletewa zile barua na wale wajumbe wanakuja kwa wingi, akawashauri masahaba. Abdullah bin Abbas alikuwepo, Abdullah bin Zubair alikuwepo na wengineo, kina Abdullah bin Umar walikuwa kwa sababu Madina. Sasa kila sahaba aliyemshauri alimkatalia. Bana, watu wa Kufa, watu wa Iraki wameniandikia barua hizi hapa, wananiambia niende, mimi nitakuwa kiongozi wao, watamtoa kule Nu'man bin Bashiri, halafu baada ya hapo tutaondoa hawa viongozi wengine, sisi ndio tutatawala. Wenyewe hawakuzungumzia swala la utawala, waliambia Hussein hao ni waongo, sawa, hao waliokuita hao ndio watakaokuua hao hao, usiende. Ibn Abbas alimkatalia, Abdullah ibn Zubair alimkatalia, mtawala wa mji wa Makka alimkatalia, kila aliyemshauri alimkatalia, usiende. Hao waliokuita, hao waliokuita hao ndio watakaokugeuka, watakuua. Hukumbuke alivyomfanyia baba yako Ali, hawa si ndio hawa walikuwa na Ali wakamgeuka Ali, hawa umesahau wewe. Wewe umesahau Hussein, hawa walimfanyia vipi ndugu yako Hassan wewe? Unajua kwa nini Hassan aliondoka Kufa karudi zake Madina? Wakamkumbusha matukio yote.
Lakini Hussein kama vile ameshashawishika, mimi nitaenda tu. Abdullah ibn Umar yuko Madina, akapata habari ya kwamba Husaini anatoka Makka anakwenda Iraqi, watu wa mji wa Kufa wamemwita kwa ajili ya kwenda kuchukua madaraka. Akapanda farasi wake mpaka akafika Makka, akaambiwa ameshaondoka anaelekea huko. Akaenda mpaka huko, mpaka akakutana naye, akamuuliza, uenda wapi wewe mjukuu wa Mtume, unakwenda wapi? Akamtolea sanduku limejaa barua, hizi barua hizi hapa za watu wa mji wa Kufa kutoka Iraq, wameniandikia mimi niende. Akamwambia hawa waongo. Lakini pia hawa wajumbe wao hawa wameniletea wajumbe zaidi ya 150. Waongo hawa ni waongo. Akamwambia Abdullah, akamwambia wewe unakwenda kuuliwa. Yani hawa waliokuita wanakwenda kukuua. Simeelewa? Akambembeleza pale, akakataa. Basi bwana nenda. Na kweli sasa alipofika katika ile sehemu ya Karbala, Karbala ni eneo ambalo lipo katika mji wa Kufa katika nchi ya Iraq. Sasa huyu Ubaidullah ibn Ziyad huyu, si tayari watu wa mji wa Kufa wanajiandaa kumpokea Hussein, si ndio? Na Yesu akaenda pale kwa mtawala. Katika kazi ambazo alizopewa na Yazid bin Muawiya, hakikisha unazuia Hussein asiingie hapo. Sawa? Fanya utakavyofanya, lakini Hussein asiingie katika huo wala asichukue madaraka. Na yoyote ambaye anashirikiana na Hussein kwenye kuandaa hili jambo muue. Sasa ana uwezo wa kuua, hana jeshi yeye, si ndio? Alipoingia katika mji wa Kufa, cha kwanza alichokifanya, si anajua tu mji wa Kufa ni waongo, si ndio? Kwa hiyo kuna siasa fulani tutaielezea huko mbele tukifika, aliitumia Ubaidullah ibn Ziyad. Aliwaita wale wazee wa mji, kama vile hapa Makorora hapa sisi tumeingia sisi, nataka kumtoa mtawala imamu wa msikiti, nataka nimtoe huyu imamu wa msikiti. Sasa mimi sina nguvu. Nikamwita mzee pale njoo, nikamwita na mzee pale njoo, nikaita wale wazee wa msikiti, jamani, mimi nataka nimtoe yule. Sasa mimi sina uwezo, lakini nyinyi ndio wazee pale msikitini. Sasa wewe bwana, nitakupa gari, nitakupa nyumba, nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki. Kwa hiyo tukawashawishi wale wazee wote mpaka wakakubali. Alafu mimi niko nyuma ya wale wazee. Sasa tukamtoa yule imamu aliyekuwepo pale, tukatawala sisi. Mimi walionisaidia kutawala itakuwa ni kina nani? Si wazee wa Makorora. Sasa huyu atapokuwa anakwenda kulalamika huko, atakuwa atakayewalalamikia ni kina nani? Atawalalamikia kina nani? Si hawa wazee wa Makorora hawa. Atalalamikia mimi, sawa? Lakini pia na wale wazee hatoacha kwamba wazee wameungana na yule kijana bwana, wamenitoa mimi. Sasa Ubaidullah ibn Ziyad alichokifanya yeye, aliwatumia wale wale watu wa mji wa Kufa, wale wale waliomwandikia barua Hussein, akawaita. Sasa nyinyi angalia mnachokifanya, mtafunja amani hapa, watu watauana, itakuwa hivyo. Hussein akija, mnadhania hadi itakuwaje? Wewe unadhania Yazid atakubali mji wake uchukuliwe huku? Hakuna mtawala anayekubali mji wake uchukuliwe. Yazid ataleta jeshi, jeshi likija, nyinyi mtapata faida gani? Mtakufa. Sasa acheni hili jambo, tuwe pamoja jamani, tuwe pamoja. Mpaka wakaungana na yeye. Alipoamini ya kwamba sasa wameshaungana na yeye, wapo kitu hicho kimoja, kwamba sasa sikilizeni, lazima tushirikiane sote kwa pamoja kumpiga vita nani? Hussein. Mshapata hiyo picha kwa ufupi? Kwa wale wale watu wa mji wa Kufa, wale wale ambao walimwandikia barua Hussein, wakaungana na Ubaidullah ibn Ziyad, wakamgeuka nani? Hussein. Na haya mambo ya kugeukana haya ndiyo ambayo masahaba walimwambia Hussein kwamba hawa watakugeuka.
Tumelezea hii riwaya sasa. Ndio hapa nasema wajaat riwayatu bimithli dhalika an al-Husayn alayhi salam, na imekuja riwaya mfano wa hivyo kutoka kwa Husayn alayhi salam, annahu qala li ashabi ibn Ziyad, kwamba Husayn aliwaambia wafuasi wa Ibn Ziyad. Hawa wafuasi Ibn Ziyad ni kina nani? Ni wale watu ambao walio mgeuka yeye. Akawaambia hivi, ma balukum, nyinyi mna nini? Nyinyi mna nini nyinyi? Tanasaruna alayya, mnanusuriana dhidi yangu, yani mnasaidiana nyinyi, mnanusuriana dhidi yangu mimi. Ama wallahi, ama na hapa kwa Allah, la in qataltumuni, ikiwa mtaniua mimi leo hii, mtaniua mimi, la taktulunna hujjata Allahi alaykum, mtakuwa mmemuua, mmeiua hujja ya Allah kwenu nyinyi. La wallahi, hapana, na hapa kwa Allah, ma baina Jabalqa wa Jabarsa, hakuna baina ya Jabalqa na Jabarsa, ibnu nabiyin, mtoto wa nabii, ihtajja Allahu bihi, ambaye Allah amemfanya kuwa ni hujja mtoto huyo, alaikum, juu yenu nyinyi, ghairi, isipokuwa mimi. Mimi ndiyo hujja ya Allah iliyobakia katika huu ulimwengu, afu nataka kuniua vipi? Sasa hapa Al-Mufid anafafanua, yani anakusudia Hussein, Jabalqa wa Jabarsa almadinataini, ndio ile miji miwili, allataini ambayo dhakarahuma al-Hasan akhuhu alayhi salam, ameitaja ndugu yake Hasan alayhi salam. Sasa wewe nenda kwenye kamusi, nenda katika ramani ya dunia, Jabalqa ndio mji gani, uko wapi? Na Jabarsa huu mji uko wapi? Ukishaupata huu mji huu, nenda, kwa sababu katika hii miji miwili hii kuna watu wanaoishi katika hii miji hawajawahi kufikiria, kuwaza, kutamani kumwasi Mola wao. Huku hata njaa hakuna, maana ni mawalii watupu ndio wanaoishi katika miji hiyo. Sasa ukipata hiyo miji uje utuambie na sisi. Ukikosa hii miji, sawa, tutawauliza maisha hii miji iko wapi? Iko chini ya ardhi au iko juu ya mbingu? Tutaishia hapa. Kesho insha Allah tutaanza kusoma ukhalifa, ukuthibitisha ukhalifa wa nini, wa Hussein, kuthibitisha uimamu wa Hussein baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu baada ya hapo sasa ndiyo ataanza kuelezea historia ya kifo cha Hussein, namna kilivyoanza mpaka tutakapokuwa tumeishia. Kwa hiyo katika darasa yetu ya leo tumesoma historia ya Hussein kwa upande wa kuzaliwa kwake, mwaka wake aliozaliwa, umbile lake, mapenzi ya Mtume kwa Hussein. Kisha tukamalizia kwamba hawa watoto wawili Hassan na Hussein ni hujja ya Allah kwa nani? Kwa viumbe wake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.